Ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha ya kulije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwavuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwana nipone, msaada wangu ni wewe pekee.
Nani anajua huyu mwanadada? Anaitwa Faith Awino pale Facebook, anajiita Faith Awino. The reason why nauliza ni nani anamjua, leo niliongelea the last selfie Betty Bayo alichukua akiwa hospitalini. Hebu angalia comment huyu msichana ameacha kwa hiyo video. Jionee mwenyewe, sitaki kusema maneno yake, wewe jisomee mwenyewe. Na mimi nataka kumwambia Faith Awino, tafadhali omba msamaha kwa kuongea vibaya. This is the hate tunataka kumaliza kwa hii nchi. Hatutaki kuendelea na hate kama hizi. Omba msamaha for this type of utterances. Yes.
A few moments later.
So guys, just for clarification, kuna msichana anakuwa attacked sahi mbaya sana na Wakenya, anaitwa Faith Awino. Apparently huyo si yule mwenye alitusiana community ya Kukes na akasema by December former president Uhunye atakuwa ameunyuria. You are attacking the wrong person. These are two different people using the same name. Mwenye alisema hii mambo yote na mwenye aleta hii matusi ni huyu, si huyu. So unaona they are different. Huyu mwenye alitusiana amebeba choo yote akanjo nyuma yake. Huyo ndio, na ni kama amedisable account zake, sasa hata ukimtafuta si rahisi umpate. Huyu ndiye alitukanana, si huyu mwingine. So kama umeenda umetusi huyu, just apologize to her, kwa sababu anasema amekuwa attacked vibaya sana. Mpaka imebidi abadilishe jina to Faith Julia or something. So please, don't msi attack the wrong person. Please, tafadhali.
Naam, karibuni tena kwa simulizi ya hiki kifo cha Betty Bayo, guys. My friend, I am telling you, kwa social media sasa hivi ile ukabila inaendekezwa ni ya hali ya juu. Imagine Betty Bayo, msichana mwenye alikuwa anaimba nyimbo za Injili, msichana mwenye alidivorce na bwana yake, baba ya watoto wawili, ladies and gentlemen, sasa hivi anapigwa vita na watu wa Mlima na pia vile vile anapigwa vita na watu wa kwao. Unaona? Lakini wacha kwanza tuanze na huyu msichana wa Kijaluo, huyu msichana kwa jina Faith Awino. Faith Awino, ladies and gentlemen, guys, huyu msichana alienda akaandika kwa Facebook ujumbe mubaya sana, ujumbe wa kikabila. Aliandika ya kwamba kansa ndiyo dawa ya Mlima Fools. Na akaendelea kwa kusema by December Uhuru mtoto wa mbwa atakufa pia. Alafu baada ya kukufa, ladies and gentlemen, alafu baada ya kukufa, ladies and gentlemen, bado Gachagua na tuambie Mungu asante, asante, mpungue pungue 2027 kazi ikuwe nywee. Ladies and gentlemen, utaombea aje Wakikuyu kukufa na kansa ndio wapungua pungue, ndio ili 2027 wakati wa election kazi ikuwe nywee? Ladies and gentlemen, huo ujumbe haujaland vizuri kwa masikio ya baadhi ya Wajaluo. Wajaluo wamekasirika sana. Wajaluo wamekasirika. Betty Bayo hakukuwa mwanasiasa. Betty Bayo alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Mungu, unaona? Na nyimbo za Mungu, ladies and gentlemen, hazinanga ukabila. Nyimbo za Mungu ndio wanga zinaleta watu pamoja, unaona? Lakini huyu mwanamke akaamua kuandika ujumbe mbaya namna hiyo, unaona? Lakini guys, nimeweza kufanya uchunguzi nikagundua ya kwamba huyu mwenye anatumia hiyo account ya Faith Owino, huyo mwanamke, zile picha zenye ameweka kwa account sio zake. Alienda akaiba picha za mwanamke fulani, akakuja aka create account, akatumia hiyo account kama pseudo ya kuweza kufanya nini? Kutuma ujumbe mbaya sana ili kugonganisha Hizi kabila mbili. Unaona, mwenye hiyo account ama mwenye hizo picha ameweza kukuja akaambia Wakenya, akawaambia kwamba tafadhali mnitafutie huyu mwanamke na aambiwe astop, awache kuniharibia jina, sitaki akaunti yangu iende. Unaona, kwa sababu guys, huyu mwanamke jina yake kamili anaitwa Owino Nyamuga, the real owner wa hizo picha. Unaona, anajiita Owino Nyamuga, na huko kwa TikTok anajiita Cypros Nyarero. Unaona, ama zaidi ukipenda Cypros.Nyarero. Hiyo ndio jina yake ya huko kwa TikTok. Unaona, ameshtuka sana kuona anatumika kueneza ukabila, jambo ambalo ameamua kuongea ndio watu wasije, kwa sababu anatukanwa. Kuna watu wanatoka kwa Facebook kwa hiyo account fake, wanaenda kwa the real page, wanaanza kumtukana. Unaona, wengine mpaka hata wanamripotia account. Unajua Wakenya kwanza once washaonanga tu kitu kama hiyo, hawafanyangi investigation. Wakenya wakishaonanga tu kitu kama hiyo, wanaendaga tu kuanza kuattack, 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 kuattack. Eh? Kidogo kidogo account imeenda. So huyo madamu ameshtuka sana. So mimi kama Jackson guys, nimekasirika sana, nimeweza kushangaa ni nini kinaendelea. Kidogo kidogo guys, nikiwa tu ninashtuliwa tu na maneno ya huyo mwanamke, tena kidogo mwanaume mwingine tena kutoka kwa nyumba ya mlima, yeye na yeye pia amekuja akiwa anachamba Betty Bayo, akiwa kwa deep froze, akiwa kwa fridge, anasema ya kwamba Betty Bayo, wewe ni mwanamke mjinga sana. Wakati bwana yako alishikangwa na ile scandal ya 310, haukufaa kumwacha. Ulimwacha wakati alikuwa anakuhitaji the most, ukaenda ukaolekea mwanaume mwingine. Wanawake mjifunze na hii kesi ya huyo Betty Bayo. Sasa hivi wakati amekufa, mumeona vile Prophet Kanyari amelia wakati huyo bwana mwenye alikuwa amemuoa hata aonyeshe hata dalili ya kulia. Between the two ni nani alikuwa anapenda mwingine?
But nataka mnifunze na hii kitu. Apostle Victor Kanyari wakati alipata scandal na akaanikwa Kenya mzima na akaanikwa na ule MP wa Nyali, ati anachukua mbegu ya 310. Bibi yake ambaye ni Betty Bayo the late, may her soul rest in peace, aliamua kuacha Kanyari wakati Kanyari alikuwa anamhitaji zaidi. But leo hii the same same Kanyari ndiye anashughulika. Nimemwona pale akilia, my friend, nikajua true love inaweza kuwa ina exist. But Betty Bayo yeye aliamua aende akufe kivyake na akajiassociate, disassociate na everything including the church, na akakuja hapo akazunguka kwa radio station ama media zote akisema yeye hakuwa anajua bwanake hakuwa anafanya anything to scam people. Najua Betty alikuwa tu anafanya hivi yeye kujiepusha jina lake. But ladies, learn from Apostle Peter Kanyari. Not all men are bad. Some of us are very good. Look how the Kanyari analia pale tu ama alirespond immediately amepata kifo ya Betty Bayo. Pia nimesikia alikuwa anashughulika na the deceased, the same same jamaa, si kama some of men. Alikuwa anashughulika na watoto wake, very nice. But Betty yeye aliamua kufa dereva wacho makanga. My good ladies, ukiolewa make sure until death do us ama inawatoa. Msikuja hapa sijui kulialia wakati mtu ako juu, you want to associate with him. Wakati mtu ako chini, where you lose ama unatoka. So mimi hiyo kitendo ya Betty sikuwa nataka kuizungumzia now that you the roho zenu ni ngumu, but nimeona tu niongee tu initoke. But I feel for Victor Kanyari. Na I suppose my friend Victor Kanyari, chukua watoto wako ulee venye ulikuwa mna co-parent. Wacha kuachia mwanaume mwingine watoto wako. Najua you are the biological father. The kid walikuwa nakupenda na wanakupenda. Chukua watoto wako ulee. But pia sisi wanaume tumejifunza kitu. Wakati mtu ako juu, Ama wakati uko juu, ama uko wakati uko na fame, kuna some ladies wanataka kukua na wewe. Wakati umeenda chini, they move. Look the akina Kairo. Huyu jamaa anaitwa Khalif Kairo. Wakati alikuwa juu, but all in all, may your soul rest in peace. Na kwa wanawake wetu, tafadhali, wakati tuko juu, wakati tuko chini, my good friend, tushikilieni. You have Victor Kanyari has shown you what it takes to love a person. Na sisi hatuwapendi ati kwa sababu nyinyi you are beautiful. Betty was not so much beautiful. Ama hakuna kitu Kanyari alikuwa amekosa kuwa bibi mwingine. But immediately asaga, yeye Betty aliamua aende. Kanyari up to now hajaioa. So but nimesema itakuwa very unpopular. But Betty Bayo, najua sasa watu wanakusifu sana umekufa, but for me, no, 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 no. I don't have anything. Ulifanya huyu jamaa vibaya sana. Na nikiona sasa akiwa analia, najua analia kwa uchungu wa upendo ambao alikuwa ameweka kwa roho yake. May your soul rest in peace. Betty Bayo. Lakini tunapenda ngoma zako sana. But hapo kwa kuacha Victor Kanyari, hapo nayo ni red flag. Asante sana.
So according to message ya huyo mwanaume kutoka Mlima, anamaanisha ya kwamba huyo bwana mwenye alikuwa anaishi na yeye ama mwenye alikuwa amemuoa hakukuwa anampenda kama Prophet Kanyari. Guys, nyinyi mnajua Prophet Kanyari ni mtu wa drama. Ni nani ajui Betty Bayo aliachana na Prophet Kanyari kwa sababu ya mtu kutumia jina ya Mungu? Guys, unajua ni heri utumie majina zingine, lakini usitumie jina ya Mungu kuibia watu. Na Pastor Kanyari ama huyo Prophet Kanyari, imagine alikuwa anaimbia imagine alikuwa anaibia wa Kenya na saa hiyo anajiita prophet. Nyinyi mshawahi kuona wapi prophet mkora? Prophet ni mkora, anaibia watu, ni kitombi, analala na wanawake wengi. By the time huyo mwanamke alikuwa na walk away, inasemekana huyo Prophet Kanyari alikuwa na wanawake watatu huko nje wenye walikuwa wanampigianga simu akiwa na wao, wakimwambianga vyenye wako wengi, akaya akijua kwamba wako wengi. So nyinyi wakati mnamuona kama Prophet Kanyari, naye Betty Bayo alikuwa anamuona ni kama mkora. Ndio kwa maana hata alitoka kwa hiyo ndoa. Na alipotoka kwa hiyo ndoa guys, alikujanga akapatana na bwana mzuri, bwana mwenye alikuja akampenda. Na tumekuwa tukiona vile huyo msichana alikuwa anaishi. Alikuwa anaishi kama msichana mwenye hana stress. Sasa Wakenya wanasaidi tu na Kanyari, lakini hawajui behind the scene nini kilifanyika ndio huyo msichana akaamua kuenda. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nimekasirika sana. Nimekasirika. Imagine mpaka kuna hii page nimeona ya nani, ya Sisi kwa Sisi. Unajua Sisi kwa Sisi guys is a group huko Facebook yenye inakontroliwa na Eric Omondi. Sasa wameweza kudisown huyo msichana Mjaluo mwenye aliandika wakisema ya kwamba wewe ni disgrace kwa Wajaluo. Sisi kama Wajaluo tumejaribu ama tumeku disown, you are not part of us. There is no way utakuja kuongea ionekane ni kama ni Wajaluo wanaongea. Huyo ni wewe umeongea, sisi hatujaongea. Watu wa Mlima ni watu wetu, na ni kweli, unajua Wajaluo wako na reputation mzuri sana when it comes to relationship, when it, ya hata ndoa nini. Hawa Wajaluo wako sawa sana. Ukiangalia mtu kama Babu Owino ameoa Mkikuyu. Ukiangalia mtoto wa Raila Odinga ameoa Mkikuyu. Ukiangalia kama James Orengo, lawyer mkubwa sana, ameoa Mkikuyu kwa miaka mingi sana. Wajaluo wengi sana wameoa Wakikuyu, unaona. So mambo zenye zilifanyikanga na familia ya kina Kenyatta, msije mkaingiza ndani Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta makosa ya baba yake alijaribu kuirekebisha, na ndio kwa maana akasema Raila tosha. So baadhi tu ya Wakikuyu wao walisema Ruto tosha. So inamaanisha Wakikuyu nusu walipigia Raila na wengine wakapigia Ruto.
So wakati una address vitu kama hizi, jaribu kuwa muungwana na maneno yako, lakini usitumike na serikali kuenda kutumia jina ya mtu ama picha za mtu kuenda kutuma message. Hiyo sio vizuri. Kama wewe unataka kutuma message, tumia picha yako, weka picha yako, enda uandike ujumbe, watu wakiona huyu ni wewe umesema. Don't be a coward. Don't be a coward. Si vizuri kuharibia mtu jina. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sio vizuri. Alafu guys, for those people wenye mlikuwa mnaniuliza Jackson, sasa juu Betty Bayo amekufa, sasa kutaenda aje? Sasa watoto wake ni nani mwenye ataishi na wao? Sasa Betty Bayo juu amekufa, ni nani atazika Betty Bayo? Ladies and gentlemen, nimeweza kufuatilia nikapata huyo bwana mwenye alikuwa ameoa Betty Bayo, huyu bwana kwa jina Hiram Gitau. Wengi wanamuita in short name, in short form wanamuita Tash. Sasa huyu Tash aliweza kuoa Betty Bayo na traditional wedding. Kumbuka Betty Bayo alikuwa ashaolewa wangu hapo before, so hakuna vile angeolewa tena na harusi. So aliolewa na traditional wedding. So alipo oa huyo Betty Bayo, definitely unapooa mwanamke unamuoanga pamoja na watoto wake. So wale watoto wanakuwa wako. Unaona? Lakini sasa huyo bwana kwa sababu alikuwa bwana mzuri, hakutaka kunyima Pastor Kanyari watoto wake.
Dad, you know you look so big, tall, intimidating, so just smile, you know?
Unaona?
Hi! Oh my goodness. Hi! OMG. Yeah, this is Dad. He just dropped us because, yeah.
Wow. Wacha nikuwapigie. Ah, sasa namna gani?
Yeah.
Poa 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 poa.
Oh my, yeah, because, yeah.
Umeniletea hawa. Safi. Eh. That's good. That's good.
Yeah, because Auntie's not around to drop us off.
Eh. That's good. That's good.
Yeah.
Hiyo ni poa, nafurahi.
Mm-hmm.
Nimewaona for the first time tumemeet.
Yeah.
Wewe hatujawahi meet, mimi nakuonanga tu. For the first time nimekuona uso kwa uso.
So Betty Bayo alikuwa na co-parent na huyo Prophet Kanyari, lakini hawakukuwa wanapatananga na huyo Prophet Kanyari. Wakati watoto wamefunga shule, alikuwa anapelekea huyo Kanyari watoto waende wakabond na baba yao hiyo duration ya likizo, unaona. But si Betty Bayo alikuwa anawapeleka, ni huyu bwana ndiye alikuwa anawapeleka, anawadrop yeye mwenyewe, na siku ya kuwaendea anawaendea. Unanipata? Sio ati ni Betty Bayo ndiye alikuwa anawapeleka, alafu wanaenda tena kwa hoteli, wanakaa chini, wanaanza kuombana pole. Unaona? Hapana, haikukuwa hivyo. Ladies and gentlemen, the reason why single mothers hawaolewi na the reason why single mothers siku hizi wamekuwa ni kitu tu cha kutumia na wanaume, yani wanaume wanawatumia tu kama chombo. Hakuna mtu anataka kuwaoa. Ni kwa sababu ya nini? Baby mama aliachana na mwanaume. Kidogo kidogo mwanaume anakuja anamuomba msamaha, ni shetani nini, anamuitia, anamwambia tuende nikubaie lunch, muongee nini nini, analeweshwa, wanaenda kwa room wanakulana. Baby mama wengi wako hivyo, na wanaume wengi wanajua, na hawa wanaume wenye wanakulanga hawa ma single mother wanajua hawa wanawake wanapeanga wanaume wenye waliwazalisha watoto hiyo kitu.
Uwanja wake kaingia sasa.
So ndio kwa maana unaona ni vigumu, hawataki hawa wanawake juu wanajua, juu bado wanaongea na baba ya mtoto in the name of ati oh, wana co-parent. Guys, haiwezi work. Nyingi hazi work. Nyingi hazi work. Huyu mwanaume my friend, mnaweza hata kukutana na yeye mahali tu mnaongea tu vizuri, akuwekea hata kitu kwa pombe ama kwa drink, ulewe naenda kukule, unaona. Alafu unajua watu wenye wamejifunika blanketi moja, huyu mwanaume anaenda atakupigia magoti, atakuambia ni shetani. Mimi hata chenye nilikuwa nafanya sikuwa najua ni nini nilikuwa nafanya. Hata nashangaa nilitupa aje bibi mzuri kama wewe. Na ndio uamini nimechange. Mimi nimekupatia up to 1 year ufikirie. Anaanza kukupumbaza. Kidogo kidogo utashtukia umelala na yeye. Kumbuka hakuna kitu hajui kwa mwili wako. Hakuna kitu hajui kwa mwili wako. So wanaume siku hizi hawataki kuoa wanawake wenye wako na watoto. Wanasema ya kwamba ati wewe ushaiona wapi?
Ushawahi kuona wapi mtu ananunua shamba yenye iko na kesi? Umeshawahi kuona wapi game ikianza kama pande ingine already wako na mabao? Ushawahi ona wapi? So wanawake wanaumia huku nje, wanawake wanaumia huku nje. So Betty Bayo kupata mwanaume understanding kama huyo mwenye alipata, hey, my friend, huyo mwanaume ako sawa. Alafu pia tumeweza kuambiwa ya kwamba huyu bwana wakati huu watu wanajiuliza sasa atazikwa na nani? Huyu bwana ndio atazika huyu bibi yake, hata kama hawakuzaa na yeye, juu alikuwa amemuoa kisheria, anafaa kumzika, ama kama wazazi wake watamuhurumia, kwa sababu pia kaburi kwenda kukaa kwa boma namna hii na huyu mwanamume hana bibi na ataoa bado, unaona kaburi kukua kwa boma na huyo mwanaume hana mtoto na hiyo kaburi pia itakuwa ina traumatize pia ule bibi mwenye atakuja kwa hiyo boma. So mimi kama familia ya kina Betty Bayo, kama ingekuwa ni mimi ndugu ya kina Betty Bayo, mimi ningeambia tu mwanaume ni aje, wewe you are our in-law, it wasn't your fault mtoto wetu kukufa, lakini wacha tu tujizikie huyu mtoto, wacha tu tujizikie, ya wacha tu tujizikie. Unaona, tunajua ulimpenda lakini ashafariki. Juu haita make sense. Hauwezi please mtu mwenye amekufa. Hauwezi sema ati kwa sababu ya ile heshima ati spirit ya Betty Bayo mahali iko ndio uifurahishe, umzike hapo, alafu baadaye ukuje uoe mwanamke mwenye mtazaa naye watoto. Sasa nikuulize, hiyo kaburi ikiwa hapo nje kila wakati itakuwa inaona bibi yako na watoto wako wakipita pita hapo, hiyo kaburi itakuwa na furaha kweli? Sita feel jealous. That is kama kaburi ni inakuanga na macho inaona. So wacha tu tuseme kaburi haionangi. Mtu akishakufa amekufa. So mimi kama Jackson ninge suggest Betty Bayo azikwe na familia yake. Nalipata. Now for those people wenye wanasema what about mali zake? Guys, Betty Bayo wakati aliachananga na Pastor Kanyari, alienda akaanza kuishi maisha ya kikawaida, ya kawaida. Alianza kuishi maisha ya kawaida. Akakaa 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 akakaa, ndio wakakujanga wakapatananga na huyu bwana yake online. Huyu bwana yake alikuwa citizen wa America. Sasa hivi tunaambiwa ya kwamba anafanya kazi huko America ya truck driver. Unaona? So yeye ndiye amekuwa akitekia care hii familia. Na aka make sure mpaka amesaidia wenye wataenda wapi? Wataenda majuu. Hata Pastor Kanyari wakati hao watoto walikuwa wanapanda ndege, alisaidia. Unaona? Alisaidia watoto wakaenda majuu. Alichip in na pesa nini, akawalipia ndege na nini, kwa sababu ni expensive guys, ni expensive. Unaona? So huyo mzee amesema kulingana na vile walikuwa anaishi na huyo Pastor Kanyari, yeye hana shida, yeye atakubalia Kanyari achukue watoto wake, kwa sababu at the end of the day he is the father, na vile amekuwa akiwalea, amekuwa akiwalea vizuri. Hata ingawaje sisi wenye tunajua Pastor Kanyari, huyu Pastor Kanyari ni kama anakunywanga pombe. Juu zile vitu anaongeanga saa zingine akaangi ni kama prophet, anakuanga ni kama mwenda wazimu. Do you know kuna siku Pastor Kanyari amekuja hapo kwa mtandao akaanza kuongea akisema vile aliwachwa na bibi, venye alikuwa analala na yeye, vile alikuwa akimwaga haraka, vile alikuwa yani, guys, I am telling you, hizi vitu mimi nikikwambia unaweza ona ni kama ninadanganya. Lakini hebu tusikilize hii video ndio tuamini chenye nawaambia, kwa sababu ni maneno yanatoka kwa mdomo ya prophet. Unanielewa? Haya ni maneno yanatoka kwa mdomo yake.
Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakaa haraka. Yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, unazuia, unazuia hata kama ni masaa mawili. Na ukinotice umekaa, unamdanganya unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Ya. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka. Akaniuliza kwani hii ni choo? Hii ni choo. Kanyari, hii ni choo. Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika.
But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao, mi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri.
Mmenipata kweli, ladies and gentlemen? I hope mmenipata vizuri. So guys, hebu tujaribu tafadhali kupendana. Wacha tujaribu kupendana. Hii mambo ya kueneza chuki na ukabila hii tuache. Tuache Betty Bayo apumzishwe kwa amani. Unaona? Kwa sababu hata sisi pia wote tunaelekea tu kwa hiyo njia. Au vipi, ladies and gentlemen? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.